Alafu guys, kuna hii this new style of hii scam mpya iko hapa town saa hizi, hii mambo ya na dowry. You pay a lot of dowry, unaona? Kuna watu wanasikia, kuna watu wanalipa dowry ya hadi hata 2M. Surely, mnajaribu. Niandika ni sawa, kama uko nazo una uwezo ni sawa tu. Ya, hata mimi nimependa nipatiwe dowry kwa msichana wangu hiyo. Sasa kuna watu wanatoa hiyo dowry hiyo. Lakini hii dowry unajua mwenye unaoa is a shareholder kwa hiyo 2 million. You must know that. Umeona? Ushaona hizi marriages watu wanaoana kidogo sijui 1 month, 2 months or even one year washaachana. Ukichunguza vizuri angalia dowry kiwango gani ilitolewa. Angalia tu. Yes, kwa sababu there was no marriage here. Ni pesa ilikuwa, hiyo ni investment. So people were investing kwa wewe na sasa ndio hiyo. Na yeah, you fair, ndio hiyo. Ni ukweli, ni ukweli. Sasa wewe umelipa hiyo dowry, hiyo pesa umelipa hiyo milioni 2, milioni 1 ni ya huyu wife wako, hiyo ingine ni ya wazazi. Mm. Sasa atakaa na wewe hapa, akimark time, akiangalia ni nini ingine anaweza pata kwako, ama labda mnunue nyumba, kama we ni mtu uko sawa, ununue nyumba pia awe shareholder kwa hiyo nyumba. So by the time yeye anatoka, yani akishapata hizi vitu zenye alikuwa anataka from you, unaona? Yeah, ashakuambia wewe hata sikujua wewe hata huja grow ukawa mwanaume kamili, go find yourself. Yani mambo kukorofishana tu vitu vidogo vidogo hapa, alafu oh, we I didn't know you are that childish, you hata hujakomaa, hujachua mature ina matusi ingine yenye inakuguza roho ndio you set her free, you let her go aende. Little do you know that huyu ni mtu alikujanga kuinvest kwako. Yeah, ameshapata kile kenye alikuwa anataka, anaenda zake, tena atafuta mwingine. People, siku hizi kuna njia nyingi ya kutengeza pesa. So just jihadhari, mtu asitengeneze pesa kwako na anakuacha na ma heartbreak na ma loans na nini na ma pain hapa na pale because wengine wenu si hadi mnachukua loan kulipa hizo nini. And I wonder to myself, ni nini hiyo nanunua ya bei kali hivyo? Whatever. Sasa ni hivyo. Sasa mjue hiyo scam iko na inaendelea. Mm. Inaendelea by the way. Mtu anakaa na wewe kidogo, ashaanza matusi matusi, unaona mimi siwezi kaa na yeye. Na hivyo ndivyo alikuwa anataka. Yeah, unaambiwa maneno. Yeah. Wewe hujui kama hiyo ilikuwa ni plani. So open your eyes. Eh. Kitambo ulipe hiyo dowry, tafadhali uangalie ni nani, chunguza kamili. Background check. Chunguza kamili ujue ni nani huyo unalipia dowry. Yes, otherwise inaweza kuwa ni mtu ana invest kwa wewe na wewe huna habari. Ni investment. Tumeelewana hapo? Mm. So watch out anyway. Good luck.